Time to hear the word of God.
Ni wakati wa kusikia neno la Mungu.
Bishop is ready
Askofu yuko tayari kuhudumu
to minister, and the Spirit of God is also ready to minister.
na Roho wa Mungu pia ako tayari kuhudumu.
I am persuaded
Mimi nimeshawishika
that before we leave this place,
kwamba kabla hatujaondoka ibada ya leo,
God will have ministered to you as an individual,
Mungu amekuwa akihudumia wewe kama binafsi,
and the glory and the honor shall come back to him.
na utukufu na heshima utamrudia.
So without much ado, let's put our hands together
Kwa hivyo bila kupoteza muda, tuweke mikono yetu vizuri
as we welcome Bishop Masesa to continue our
tunapokaribisha Askofu Masesa kuendelea.
Welcome the Bishop.
Asante sana, karibuni.
Haya, tumpigie makofi daktari. Kama umebarikiwa, tuwapigie makofi waimbaji. Haya, kama umebarikiwa na jirani yako, mpe zawadi ya makofi. Sasa mmejisikia vizuri eh? Haleluya. Mungu akubariki, tukae katika neema ya Bwana. Sawa. Leo tunamaliza, lakini nimebarikiwa sana kuwa hapa. Daktari, nikakubaliana na Petro alivyosema kuna umuhimu wa kujenga vibanda vitatu. Kwa hivyo Petro alikuwa mwerevu na mimi nimeshikana naye huyo. Haleluya. Nimebarikiwa sana, nimekuwa na wiki njema na nzuri, na siku zimeenda mbio kweli kweli. Yaani nafikiria ni kama tulianza jana, kumbe ndio tunamaliza. Kwa hivyo Yesu ni mwema tu. Haleluya. Kabla sijakuletea neno la Mungu, kwa kuwa leo ni siku yetu ya mwisho, nami nataka nitumie wakati vizuri, kwa wakati kabisa. Kuna vitu ambavyo nataka Mungu akusaidie kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaleta neno la Bwana, acha nimkaribishe mke wangu. Kwa wale ambao hamkuwepo tangu tumeanza, awasalimie na pia waage, kwa sababu pengine inawezekana tusionane tena. Kwa hiyo karibu mama, msalimie mtu wa Mungu na uage.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda watu wa Mombasa. Kwa kweli nimefurahi kuwepo Mombasa kwa muda wote ambao nimekuwepo mahali hapa. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kwa Bishop na Mama Bishop, Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa kututunza. Amina. Na pia nikienda kwa wazee wa kanisa wote wa kanisa hili, kwa kweli mmetutunza, tunarudi nyumbani tukiwa tumeng'aa. Mungu awabariki sana. Nashukuru. Amina. Na pia ninashukuru kwa kanisa lote. Ninajua kwa namna yoyote ile mlishiriki pamoja na wazee wa kanisa pamoja na mama Bishop na Bishop. Mungu awabariki sana sana. Tunawashukuru sana.
Na pia tunawapenda. Tunawakaribisha Tanzania. Tanzania ndivyo tulivyo. Ni wakarimu sana na pia tuna utamaduni wetu. Na hatuwezi kuuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usishangae, huu ndio utamaduni ambao nimezaliwa nao, nimekuwa nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu tunawapenda sana. Yaani tunatamani kama Bishop anavyosema tujenge vibanda vitatu. Ikiwezekana kama kanisa lote mnakuja TZ. Alafu na sisi tuwabeba kanisa letu Tanzania lote tunakuja Mombasa. Yaani ingependeza sana. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana wana wa Mungu kanisa, ninawapenda sana. Asanteni na mtuombee. Nafikiri kesho tutaanza safari ya kurudi Tanzania. Kwa hiyo ninaomba sana maombi yenu, mtuombee tusafiri, maana ni siku mbili tunasafiri. Kwa hiyo ninaomba maombi yenu. Ninawakaribisha sana. Yaani nikiwaona nitafurahi, hata mmoja wapo tu hapa kaja TZ nikamuona hivi, nitafurahi sana. Karibuni mno. Ninawapenda. Asanteni sana.
Haya basi, sasa tuendelee. Mimi nitasema mwisho, bado niko nasema mwisho. Nataka tuingie katika neno la Mungu ili tuende na wakati. Sasa leo rafiki yangu nitasoma soma kidogo, inabidi utafute kiti ukae. Sitaenda mbio mbio sana, ila nina vitu nataka niache kwa watu hawa. Haleluya. Acha tuanze na kitabu cha Luka. Luka sura ya 2 mstari wa 52.
Kitabu ni cha Luka 2 mstari wa 52. Nasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Asante Mfalme Yesu, ninakushukuru, neema yako itoshe kwa ajili ya watu hawa, na neno lako liwe msaada. Mungu, likalete uzima, afya na neema katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Asante. Tunaanza na mstari huo, lakini nachotaka nifunze kidogo siku ya leo, kanuni za kukua kiroho. Kanuni za kukua kiroho au sababu za kukua kiroho. Baada ya Mkristo kumwamini Yesu na kuokoka, akabatizwa kwa maji mengi, akajazwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo unakamilika kuwa Mkristo. Na baada ya hapo unahitaji kukua kiroho. Na unapokuwa kiroho ndipo unaenda kwenye level inayotakiwa ama Mungu anayoitaka katika maisha ya Mkristo. Kanisa lisilokuwa kiroho huduma ni sawasawa na mama akazaa mtoto, yule mtoto akabaki kuwa mtoto, miaka 7 bado ni mtoto, miaka 12 bado ni mtoto, miaka 20 bado ni mtoto, hawezi kufanya chochote. Nafikiri huyo mama anaweza akachanganyikiwa na ataona kwamba amezaa kituko duniani. Kumbe mtoto anapozaliwa Anaanza kupita kwenye stage. Hata sisi sote tulioko hapa tulizaliwa tukiwa wachanga, hatujui chochote, lakini tuliendelea kukua na tunaendelea kukua. Ni kwa sababu kila kinachozaliwa ni lazima kianze kukua. Sasa kama yalivyo maisha yako ya kimwili, ndivyo inavyotakiwa katika maisha ya kiroho. Unapozaliwa tu kiroho, unatakiwa uanze kukua. Katika mwili unapokuwa na kukomaa, ndivyo unavyotakiwa na kiroho uendelee kukua. Maana yake yale ya kitoto na ya kichanga hauna budi kuyaacha. Zamani ulikuwa huwezi kubeba ndoo ya lita 10, lakini sasa unaweza ukainyanyua tu bila shida. Maana yake ni kiwango kinaonyesha wewe umekuwa katika hali ya mwili, unakuwa. Sasa na maisha ya kiroho yanahitaji kukua. Usiwe mchanga miaka yote, unatakiwa kukua, na kukua ni mabadiliko. Maana yake unatoka stage moja kwenda nyingine. Sasa mstari tuliousoma, Biblia inamsema Yesu ambaye ndiye Mwokozi wetu na alama ya ushindi wetu. Biblia inasema naye Yesu alizidi na kuendelea kukua katika hekima na katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na hicho ndicho kiwango cha Ukristo. Lazima uzidi kukua na uendelee kukua hata kufika kwenye level ya hekima ya Mungu, ili ufike kiwango cha kumpendeza Mungu na kibali kikawa kikubwa kwa wanadamu. Ndio maisha Kristo aliyoyaishi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye alikuwa akikua katika mwili, anakuwa na kiroho anakuwa, kihekima anakuwa, kila kitu kilikuwa kinaongezeka. Kwa hiyo alikuwa si yule yule anayebaki kuwa vile vile, bali alikuwa akikua, anazidi kuongezeka kimo, na hekima ya Mungu inaongezeka. Na kadri vinavyoongezeka, unajiweka kwenye nafasi ya kumpendeza Mungu. Maana ya kuokolewa, Mungu anataka umpendeze, sio uwe unaishi maisha ya kumchukiza. Mungu anataka apendezwe na wewe, na ili apendezwe na wewe lazima uwe Mkristo unayekuwa. Kama haukui, maana yake utaishi katika level ya kumchukiza Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali utaenda. Sasa lazima kama Mkristo uanze kujitathmini, anza kujisearch tangu umeokoka mpaka leo. Je, ndio kiwango ambacho ulitakiwa uwe hapo? Na kama ukutakiwa kuwa hapo, kwa nini uko hapo? Lazima uanze kuelewa ziko sababu zilizokufanya ubaki hapo. Lakini nataka Mungu akupe neema kwa dakika chache hizi. Leo tunapomaliza ibada hii, Mungu afanye kitu cha pekee katika maisha yako, ili uende stage nyingine, kwa sababu Bwana anataka kufanya jambo. Ni sawasawa na wewe una mtoto wa miaka 12, hauwezi kumpa milioni 10 ya Kenya, unamwambia nenda kapeleke benki kwa miguu. Haiwezekani, kwa sababu unaelewa Kimo chake sio chenye uwezo wa kubeba fedha hiyo. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna lazima ufike level fulani ndipo Mungu anaachilia mambo makubwa katika maisha yako. Sasa niko hapa nikuvushe kwa sababu mbingu zimeshaninong'oneza. Kuna watu Mungu anataka afanye mambo makubwa juu yenu. Lakini ili ayafanye hayo lazima ukue, uongezeke, upige step kwenda juu ili ufike kwenye level ambayo Mungu anataka kapendezwe na wewe. Haleluya. Sasa kanuni ya kwanza au sababu ya kwanza inayofanya wewe uweze kukua ni lazima uwe mtu wa ibada. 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 Mungu anapenda kuabudiwa. Msomaji wangu nisomee Kutoka 20 mstari wa kwanza. Tuone hapo, anzia mstari tu wa kwanza hadi wa 5.
Kutoka 20 mstari wa kwanza inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Malizia wa sita. Soma na wa sita.
Mstari wa 6 inasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Asante. Mungu ni Mungu ambaye huwa hajifichi tabia zake, na kile anachotaka kwetu Mungu huwa anadai, kwa sababu kuabudiwa ni haki ya Mungu. Mungu ana haki kuabudiwa na ndiye anayestahili aabudiwe katika maisha yake. Na anasema wazi kwamba yeye ni Mungu, hataki mwanadamu aabudu kitu kingine chochote kilichoko chini ya bahari, wala duniani wala mbinguni, bali ni yeye peke yake, kwa sababu yeye Mungu anataka kuabudiwa. Ni Mungu anayependa ibada. Ibada ni kitu cha msingi sana kwa Mungu na kinaleta neema kwa mwanadamu. Ndio maana akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Mungu hakujificha, akasema nilivyo mimi ni Mungu mwenye wivu. Usiponiabudu napatiliza maasi ya baba zao hata kizazi cha tatu na hata cha nne cha wale wanichukiao. Kumbe wewe unapokuwa mwabudu Mungu, maana yake Mungu anakuhesabu ni Mkristo unayemchukia, kwa sababu yeye anaelewa anayempenda atamwabudu. Ndio maana mstari wa 6 anasema, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuniabudu. Kwa hivyo Mungu ni Mungu anayependa ibada. Na ibada ina mambo ambayo lazima yatafanyika. Ndio maana katika ibada hii tumemsifu, tumemwabudu Mungu, tumemwimbia, tumeomba. Pastor amekaribisha mwenye ushuhuda ama shukurani. Na kitu kingine kutoa. Na sasa tuko kwenye neno, na baadaye tutamtolea Mungu. Sasa hivyo vyote ndivyo vinakamilisha neno ibada. Kwa hiyo lazima kama mwanadamu umsifu Mungu, kama mwanadamu umwabudu Mungu, kama mwanadamu umtolee Mungu. Na kwa mtu aliyekwisha okoka zaidi ya mwaka, sio mtu wa kushughulika naye kumfundisha mambo ya kutoa. Na kama hafanyi basi ana wazimu tu na ni mpagani tu. Lakini kwa sababu hakuna safari kakosa msindikizaji, endelea ili usindikize. Lakini ukweli 10% offering, sadaka mbalimbali zinakamilisha ibada ya maisha yako. Na hivyo vitu sio vya kukubembeleza bembeleza, ni kitu kwa mtu anayekuwa kiroho anaelewa ni sehemu ya wajibu wake. Tithe ni sehemu ya Mungu. Lakini unakuta mtu mwingine hafanyi vitu kama hivyo. Sasa vitu kama hivyo, na unakuta ana mwaka, ana miaka 2, ana miaka 3, ana 5, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Huyo ana wazimu. Na mwenda wazimu hata ukimpeleka darasani haelewi kitu. Kwa hiyo ondoka kwenye wazimu. Muabudu Mungu anayetaka ibada. Mungu anataka kuabudiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na katika ibada ndiko kuna neno la Mungu. Katika ibada kuna maombi. Katika ibada kuna mafundisho. Katika ibada kuna kumshuhudia Mungu yale aliyokutendea.